Wengine nini, lakini ukweli ni kwamba kwa miaka 50 hii ya muungano au ya taifa kama Tanzania hivi, watu walihitaji wakae kitako kwanza ili wajue mahitaji yetu ni nini. Tunataka katiba mpya, hii ya zamani ina mapungufu yapi, yajulikane kwanza, sio? Unanielewa?
Ndio.
Lakini sasa humu watu wameingia na misimamo inayotokana na sera za vyama vyao, na inawezekana hata baadhi walioingia humu hata hizo sera hawazijui kwa undani wake. Ndio maana mimi nashauri sana sana sana, hata kama hizi kanuni zikipita, kabla hatujajadili rasimu yenyewe, tupate muda hata wa siku 10 wa kuongea tu ili watu wapate kujielimisha, kwa sababu tusipokuwa makini kama taifa, nchi za wenzetu zinavunjwa na vifaru na mizinga na madege ya kivita, lakini tusipokuwa makini, watu 650 hapa wanaweza wakaivunja hii nchi wakati wanalindwa. Si unaona askari wamejaa kila mahali, wakati wanalindwa wanapata na posho ya 300,000, wakaivunja nchi kirahisi kabisa, wakati wenzetu ni vifaru na madege ya vita yanavunjwa.
Huku wanapata hela.
Kwa hiyo hapo ndio linakuja lile wazo kwamba lazima maridhiano yawepo katika kila hatua. Watu wakae kitako, wanaotaka serikali ya Tanganyika waeleze kwamba kwa nini wanataka hiyo serikali ya Tanganyika. Kuna tatizo gani katika serikali mbili tulizonazo sasa hivi? Waeleze. Na wale wanaotaka serikali mbili waeleze faida za serikali mbili ni kitu gani. Halafu baadaye tunaweza tukaja na muundo ambao pengine uta-accommodate mawazo ya wote, ya wa serikali mbili ya Tanganyika, tukaja na muundo ambao uta-accommodate mawazo yote, tukaondoka kwa amani. Muungano ukaendelea kuwepo, Watanganyika wakaridhika, wa serikali mbili wakaridhika, tukaondoka hapa kama taifa moja.